Yote inafurutwa kwa. How are you feeling? Eh?
I'm feeling this hand is paining.
This hand is paining. I'm going to root it out. You'll hear pain cutting you at once. What are you feeling now? Are you healed? Yeah, okay. Yeah, God has healed you.
Ni kipindi cha Ukombozi naye mtumishi wa Mungu Apostle Sword.
Kwa tumbo yako hapa chini unasikianga uchungu mwingi. Ni kweli ama ni uongo mami?
Kweli.
Bwana niambia nikuombee nikutoe kile kinakusumbua na nifungulishe kile kipawa chako ili kifanye kazi na Mungu wa mbingu atakutendea. Mama, kuja unisalimie na mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Mami, unaitwa nani? Yeah?
Leonita.
You know? Yuneta. Yuneta, nitakuombea sana. Wewe ni mtu unapenda Mungu sana. Naonyesha kwamba wewe ni muotaji wa ndoto na ukiona kitu kinakunyaga kinatendeka. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kile ambacho kingine ninaambiwa ni Yuneta ya kwamba ukipata pesa vile zinatawanyikanga wewe ujuangi.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Bwana niambia kwamba nikuombee na Mungu wa mbinguni atakutendea makubwa na atakutendea maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mami, kuja nisalimie na mkono yako. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa na Mungu nikufungulishie anga ya ndoa yako maana iko na giza mingi. Mzee wako ako wapi mami? Mzee ako wapi? Hayuko karibu. Mama, nimeonyeshwa nikiwa hapa, nimekuangalia namna hii, nikaona anga yako imejaa giza, anga yako ya kuolewa. Huwezi ukaolewa kwa saa hii kabla hiyo giza haijaondolewa, na hata ukiolewa huwezi ukakaa na mwanaume. Nimeonyeshwa na Mungu kwamba ulikuwa umeolewa, lakini mzee wako mkakuja mkakosana na mkawachana. Ni kweli ama ni uongo mami?
Kweli.
Ni kweli. Bwana ananiambia kwamba nikuombee nikufungulishe, maana kile kinakukula kiko kwenye nyumbani kwa gate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na shaka maana naona kuna watu ambao wanasema kwamba watasimamisha mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea na serikali ya eneo hili kitembea.